Bana, mimi ndo nishawasili hapa halmashauri ya mji Nanyamba au vipi bana? Kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kukuonyesha ni namna gani ambavyo watoto wa Mama Samia wanapiga kazi, vijana tunaguswa kwa kila namna, kwa kila nyanja, au sio bana? Na hapa nilipo nimekuja kuongea na washikaji zangu. Bana, mimi nataka nikapige story na washikaji zangu na nataka nikuonyeshe niko na mji Nanyamba au vipi, manispaa hii hapa ya Mtwara, au sio bana? So wewe ni nani sasa ambaye haujui kijana anatakiwa afanye kitu gani? Mimi hapa nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo wanangu wanachangamkia fursa, na mimi nimekuja kukuletea fursa ya vijana kadhaa ambao wanapatikana mji wa Nanyamba hapa au vipi eh? Manispaa hii hapa ya Mtwara. Bana, mimi nataka nikuonyeshe namna gani Nanyamba ilivyokuwa na vijana understanding. Sitaki kuongea maneno mengi sana, nataka nije nikuonyeshe ni jinsi gani, ni namna gani vijana wanazingatia fursa, au sio bana? Sasa twenzetu kaone watu ambao wanapiga mchongo, serikali ya Mama Samia ilivyowagusa vijana, Joel Nanauka namna gani ambavyo anawahudumia vijana. Sasa twenzetu kaone bana, mimi acha nikawasalimie kwanza wanangu. Njoo mwanangu, njoo, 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 njoo. Nipige story na washikaji zangu hapa, au sio? Walete, walete, walete wanangu wa Nanyamba. Hawa hapa bana, inakuaje? Inakuaje? Hizi hapa mwanangu, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Assalamu alaikum shehe.
Kabisa.
Wanakuita nani mzee wangu?
Naitwa Abdul Juma Nangonga.
Abdul Juma Nangonge.
Nangonga.
Nangonga au vipi? Eti kwa nini panaitwa Nanyamba?
Yeah. Nanyamba ni jina la asili la mababu zetu ambao sisi tumelikuta hapa. Yeah.
Au sio?
Yeah, ukiingia kwenye kilugha ukana nyambe nyeni, unanyamba mwene kaya.
Manake
Maana yake yani usipomsema mgeni utamsema mwenye kaya.
Usipomsema mgeni mwenye kaya.
Utamsema mwenye kaya.
Bana, tuko Nanyamba hapa mwanangu, au vipi? Kabla ya kufanya kitu yoyote nimekuja kuongea na wenyeji wangu wanangu hapa, maafisa usafirishaji. Niko na mwanangu huyu hapa. Mwanangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametufanyia mambo makuu mawili ambayo kwangu mimi ni makubwa, sijui kwako. Cha kwanza ametutengenezea Wizara ya Vijana, ametuwekea na waziri wa vijana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unamfahamu?
Yeah, namfahamu Joel Nanauka.
Anaitwa nani? Hebu mzungumzie Joel Nanauka the way wewe ambavyo unavyomfahamu.
Namfahamu Joel Nanauka kupitia mitandao ya kijamii kabla hajawa waziri, na nimewahi kumfuatilia kwenye elimu ya kibiashara na nimekuwa nimekufuatilia mafundisho yake mara kwa mara sana, kupata elimu ya kibiashara, elimu ya kiuchumi na kunijenga mimi kama mimi binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Leo ukipata nafasi ya kukutana naye Joel Nanauka kama waziri wa vijana na mbunge wa Mtwara mjini, unaweza kumwambiaje kutoka Nanyamba? Neno lako likabadilisha idea za wana wote hapa Nanyamba baba.
Nitamshauri apunguze vigezo na masharti vya kupata mkopo kwa vijana, kwa sababu vijana kinachochanganya muda mwingine ni vigezo na masharti.
Ndio.
Yeah.
Napata nguvu kazi ya taifa vijana, na ndio wanufaika wa mkopo wa 10% kutoka halmashauri. Nyuma yangu hapa niko Mason Group. Hili ndio kundi ambalo limeweza kunufaika na mkopo wa 10%. Na wewe mwenyewe unaweza ukawa mnufaikaji kama ukikutana na wanao mkajiunga na mkaenda kuokota serikalini. Kuna maokoto kule, achana mambo ya uchawa. Mama kashatutengea bilioni 200. Baba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kama kawa.
Kama kawa brother.
Bana, piga shangwe kwa Mama Samia.
Oyo.
Piga shangwe kwa Joel Nanauka.
Oyo.
Piga shangwe kwa Mason Group.
Oyo.
Inakuaje?
Fresh brother.
Bana, mnatukaribishaje kwanza hii?
Kwanza kwa majina naitwa Shazili Saumu Liveta, ni katibu wa kikundi cha vijana cha Masoni Group.
Ndio. Ndio. Katibu, twende katibu.
Awali yote karibuni.
Asante sana. Asante sana bwana katibu. Nataka kwanza tuje tuongee mawili matatu, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Kuhusiana na hichi kikundi cha Mason Group na faida yake, au sio bana, kilianzia vipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Story mtaani zimekuwa nyingi, vijana hawataki kukimbilia fursa, wanahisi hizi fursa zipo kwa ajili ya kupeana kimichongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kupitia wewe tunataka utuelezee sasa ni namna gani ambavyo mliweza kunufaika na mlipata shilingi ngapi na process ilianzaje?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Asante. Kwanza kikundi kilianzishwa tarehe 1 Mwezi wa kwanza mwaka 2024 na kusajiliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025.
Ndio. Tarehe kwanza ni tarehe 1, mtazamaji.
Yeah. Kwa namba ya usajili Nanyamba mkwaju vijijini Mtwara mkwaju 2025 mkwaju 001.
Kwa namba ya usajili. Ndio.
Kikundi kina jumla ya vijana watano.
Ndio.
Kama unavyoona, nipo mimi katibu, yupo mwenyekiti, yupo mjumbe pale.
Waambie waje, waambie waje. Vipi tena watu waanza kuzana hao wenyekiti wajumbe ni wazee.
Kumbe vijana.
Kumbe vijana.
Karibuni vijana, karibuni.
Simama kwa hapa bwana watuone na muona bwana, kumbe vijana.
Kama unavyoona.
Hapo wanatuambia kwamba sisi tushazoea wenyekiti unakuta ni wazee fulani, wajumbe, huyu ndio mjumbe.
Vijana. Huyu mjumbe.
Ya, mimi ndo mjumbe.
Nakubali, nakubali. Sogea sasa hapa. Wengine wako wapi?
Wengine mmoja ameenda kujenga kwa sababu sio wenyewe tunajenga
Wengine wanasafisha tofali.
Na wengine wasambaza tofali.
hapa, wengine wanasafisha tofali.
Kwa kazi iendelee wanangu, si ndio?
Kazi endelea, hatulali,
Ya, kazi inaendelea.
Tuendelee baba.
hatupoa.
Mnatakiwa tunapoongea na nyie mpo hapa.
Hatupoa.
Ya walimwengu tena ndugu zangu. Sasa
Si unajua kazi nyingi, kwa hiyo wengine wanapeleka tofali, wengine wanaenda ujenzi. Tufanye kazi ya kufyatua tofali tu, kuna kazi nyingi.
tu.
Ya.
Kwa hiyo kikundi kilibahatika kupata au kilinufaika kupata mkopo wa 10% wa halmashauri shilingi milioni 27 laki 7 na shilingi 50,000. Na sisi wenyewe tulikuwa na pesa nzio milioni 1 na laki 3. Kwa hiyo tulikusanya pesa kama milioni 29 laki 7 na shilingi 50,000 kama sikosei.
Okay.
Kama unavyoona tulinunua zile mashine mixer ile milioni 4, tukanunua zile dabo, miundombinu tukaiendesha vizuri, miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, tukaitumia ile hela kama ipasavyo. Guta kwa kifupi, hatukutoka kwenye lengo ya mahitaji ya pesa ambayo tuliyaomba.
Mmejiwekea.
Yani maana yake tuliomba pesa kwa ajili ya kufanya hivi na sisi tulifanya vile vile.
Vile vile.
Lakini kama ulivyotangulia kuongea kwamba vijana tusibweteke na tusiamini kwamba hizi pesa zipo kwa ajili ya watu fulani. Yani tujitoe na kujituma na kujizatiti na kwa kuamini hizi pesa zinatoka kwa mtu yoyote bila kuangalia, yani kikubwa unapeleka wazo gani tu.
Bila kuangalia chama, bila kuangalia dini, cha msingi vigezo tuna masharti.
Kuangalia dini, kabila, yani ewa
Na kigezo kimoja wapo ni kadi ya NIDA.
ewa.
Au unasemaje mjumbe? Mjumbe unasemaje?
Ni safi kabisa, ni kama anavyoelekeza hapa katibu wangu. Hizi pesa yani hazihitaji kuangalia sijui ni dini, kabila wala nini. Ni vigezo tu ambavyo vinahitajika muwe navyo pale ngazi za halmashauri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni afisa maendeleo wenu wataangalia nini na nini kinahitajika. Kama mtakamilisha vile vigezo, basi mnaweza mkapatiwa mkopo.
Yaani kifupi mnaenda kuokota.
Sio kuokota,
Unaenda kuokota maokoto.
Si ndio sasa kuokota?
Unaenda kuokota maokoto.
Kuna maokoto sasa.
Baada ya kupita kwenye process ambazo zinatakiwa.
Mama akatokea bilioni 200 sasa hivi. Au sio bana? Kwa ajili ya hizi fedha za halmashauri kutusaidia sisi vijana.
Ndio.
Mama yetu mnamwambia kitu gani?
Kwanza
Unamshauri nini? Unamwambia nini? Unampongeza nini? Mama anaruhusu kupokea kila kitu ambacho unahisi kitaweza kuijenga Tanzania yetu.
nianze kuhongera kwake, nimpongeze kwa ile alilofanya.
Ndio.
Lakini pili, manake sisi vijana sisi wenyewe ni wakati wa kuangalia fursa.
Ndio.
Kama manake usisubiri tu uletewe fursa. Ushaambiwa fursa imetoka, ifuate fursa ili mradi na wewe uweze kufikia malengo yako kupitia hiki kinachoendelea.
Nufaika. Sure.
Yaani tuache mawazo kusema wale walikuwa wametengenezwa kwa sababu ya hivi. Tujitoe, tupite kwenye njia, kila kitu kina kanuni. Yaani usitake tu kufika na kuchukua pesa. Kitu kama hiko kiwezekani. Maana lazima upite kwenye kanuni.
Lazima tuambizane ukweli.
Lazima tuambizane ukweli. Panatakiwa katiba, fuatilia katiba. Utarudishwa hiki umekikosea, kafanye marekebisho kama ulivyoelekezwa. Yaani pita kwenye process ambazo zinahitajika.
Changanuo wa milioni 27 na laki 7 na elfu 50.
Hili
Tunaanza na nini?
jengo.
Jengo.
Hili jengo tulitumia milioni 3 na laki 2.
Milioni 3 na laki 2. Twende.
Hii mashine tulinunua kwa milioni 2 laki 7 na shilingi 50,000.
Manganyu kabisa mpya.
Manganyo kabisa mpya yani.
Plate number B.
Kila kitu quality. F.
Yaani wewe ndio unakuja kuianzisha au vipi?
Yeah. Unaiona hii gari chuma hii.
Ndio.
Hii chuma tulinunua kwa milioni 4.
Milioni 4.
Neti.
Manganyu sio used.
So used.
Manganyu kabisa hiyo.
Neti.
Asante. Umeona bwana?
Kuna guta.
Vitu. Guta liko site hilo.
Ndio iko site.
Liko site hilo. Lazima uwe na guta, mchike.
Tulinunua kwa milioni 6 na laki 4.
Milioni 6 na laki 4 guta hii hapo.
Guta.
Tena ya kutumia namna gani vipi, si ndio?
Afu hii kichwa hii. Yaani hii yenyewe gombola ya mchi 6.
Kichwa.
Maana pale kuna mchi 5 kama tunapata tenda za serikali, tunaifungua tunaweka hii.
Mnaweka hii hapa.
Tulinunua kwa laki 2 na shilingi 50,000.
Sawa sawa.
Double.
Alafu guta tumelizungumzia ambayo tulinunua kwa milioni 6.
Guta tumezungumzia.
Tulifanya miundombinu ya umeme.
Tukavuta umeme yani ule pale, kupaka ule pale.
Miundombinu yote ya umeme ilienda kwa 2,300,000 na shilingi 30,000.
2,330,000.
Yani hii pesa iliyokaa hapa, nguzo, mita, kila kitu mpaka kufika umeme hapa ilitugharimu 2,300,000 na shilingi 30,000.
Ndio. Ndio.
Miundombinu ya maji, maana yake uchimbaji wa kisima, ujenzi wa kisima, lakini pia bomba kule tulitumia 2,300,000.
Ndio.
Vibao hivi hapa hivi tulitumia 1,500,000.
Vibao vingapi hivyo?
Tulikuwa na vibao 1,500.
Vibao 1500.
Tulitumia 1,500,000.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna choo ile pale tulipata kama faida. Ile ipo sehemu ya faida.
Kwenye faida.
Ile ipo sehemu.
Sasa tujenge choo.
Kwa faida tukaja tukaamua kujenga choo.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna leseni ya biashara tulitumia kwa 150,000.
Ndio.
Lakini pia kuna 400,000 ambayo ilitumika kama usafirishaji wa hivi vitu vifaa viwili.
Kwa hivyo vifaa hivyo.
Alafu kuna 280,000 ilitumika kama usafirishaji wa guta.
Yeah, okay. Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo tulitumia, tulipeleka, tuliinvest kwenye vitu, lakini tulikuwa na mtaji anzio au mtaji anzia 6,040,000, 400,000 na shilingi 40,000.
Ndio. Sawa sawa.
Mpaka sasa hivi sasa. Mpaka sasa hivi. Maana hali halisi ya kikundi, umeelewa? Tumefikia malengo. Ni tunaweza kusema kama 80% kwa sababu target maana yake iwe mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa ngapi huu? Huu mwezi wa pili, wa tatu.
Mwezi wa pili, wa tatu sasa.
Maana yake target ilikuwa mwezi huu, maana yake tupeleke marejesho kwa mfano. Lakini tumevuka target. Maana yake tunalazimika tupeleke marejesho mwezi wa 4. Kwa hiyo mpaka sasa tumepeleka marejesho miezi 10.
Ni wanne.
Miezi 10 ambayo ni sawa sawa na 7,100,000.
Asante. Na biashara inaenda lakini vizuri.
Yaani kuhusu biashara, tatizo vitu vyenyewe vitu havizalishi kama maandazi. Yaani sio kama mteja kaja hapa anamwambia bwana subiri mzigo hauko tayari kwa sababu mzigo tumeufyatua lakini haujakauka.
Huo hapo natengeneza. Haujakauka.
Sasa tusije tukagombana.
Ndio.
Yaani ingekuwa kama maandazi blaza, ningekwambia mpaka sasa hivi ingekuwa tayari. Sisi hatuna deni, tungemhitaji na huyu tena atupe mzigo.
Hatuna deni. Bwana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii hapa ni testimony ya washikaji zangu. Ukazungumzia guta, guta ni ile pikipiki, si ndio? La miguu mitatu.
Napiga miguu mitatu.
Au sema linarahisisha. Natumia umeme au mafuta?
Mafuta
Natumia mafuta, si ndio? Vitu kama hivyo vinawezekana. Cha kukushauri tu kijana mwenzangu, toka kwenye lindi la lawama. Mimi hapa bado niko Nanyamba. Nanyamba vijana wameamka, vijana wanapambana. Nadhani umeona nini ambacho wanachokifanya. Hizi ni hela za mama ambazo wamepewa na mama kuja kusimamia ndoto zao. Na vijana platform tuko Mtwara, au sio bana, na tunakuja kwa ajili ya kutoa fursa na kuwagusa watu. Bwana, dude letu ndio lile pale linaingia, au sio bana? Hebu waonyeshe kwanza guta ambalo kwa analizungumzia ndio hila hapo, si ndio? Yes, guta lile pale linaingizana. Bwana, ni noma sana. Yes, umeona kitu kama hicho. Hiyo ndio tumechukua shilingi ngapi?
6,400,000.
6,400,000. Sasa kazi ni kwako wewe kijana, nini ambacho unachotaka kuwa? Umeona? Sisi hapa tunahakikisha kabisa tunakufikia wewe, na pesa mama kaziweka kwa ajili yako wewe kijana, mimi na wewe. Na kama jinsi umeona hawa hapa wote wanangu, hawa ni vijana kabisa. Hawa wote ni vijana ambao wameungana, wametengeneza crew ya watu watano. Sio yale makundi ya zamani zamani kufundishana uhuni. Sasa hivi tuna makundi ya kupeana fursa, si ndio?
Ndio hivyo.
Mimi nimemaliza, ila bado niko Nanyamba hapa. Kutoka halmashauri ya mji Nanyamba, au sio bana, Mtwara huku, nimekuja kuonyesha wafaidikaji wa 10% ya mkopo wa halmashauri, na haya ndio matunda yake baba.
Kwaje basi?
Tajiri tajiri tajiri.
Kama kawaida.
Mwanangu umeniambia nyumba mmejenga kupitia faida mlizozipata kwenye mkopo wa 10% ya halmashauri. Nyumba zenyewe ndo hizi.
Ndo hizi hapa nyumba ziko tano hizi.
Ziko ngapi? Ziko 5. Bana, twende tu faster faster mwanangu, kwa sababu mimi mwanangu napata bachungu kweli kweli babake. Napata bachungu kweli kweli, watu hawazingatii fursa. Faida ndo hizi hapa.
Hizi ndo faida. Hii ni nyumba ya Mr.
Au sio bana?
Abdalla na Mpeja ni mjumbe wa Pambamoto.
Hamisi Abdara ni mjumbe wa Pamba Moto.
Na Mpeja ni mjumbe wa Pamba Moto.
Ina vyumba vingapi nyumba?
Ina vyumba vitatu vya kuishi.
Ehe.
Chumba moja master, ina choo cha public, ina jiko na sebule na dining.
Ndio, ndio. Na dining. Hii mpaka mwezi wa ngapi tunabidi tuhamie kabisa?
Yaani hapa fundi ndio yule pale anataka kupiga makadirio ya tiles, tiles ziko ofisini huko.
Au sio? Chumba cha wageni kipo?
Kipo.
Kwa mimi nikirudi na raundi ya pili kuna sehemu tafikia hapo.
Kama kawaida.
Haina haja tena kufikia hoteli.
Haina haja hiyo.
Haina noma, twende nyumba ya pili.
Fresh.
Nyumba ya pili baba Nanyamba.
Yeah.
Pamba Moto, amepamba kweli moto.
Hii nyumba ya pili.
Ehe.
Hii ya mjumbe mwingine anaitwa Abdulaziz Isa Tengesa.
Abdulazizi Isa Tengesa ndio mwenye nyumba hii.
Isa Tengesa. Ndio mwenye nyumba hii hapa ya pili.
Kuna utofauti gani kati ya nyumba hii na hii?
Sema huyu anaishi. Ramani ni moja tu.
Ramani ni moja. Eh bwana, kwa kila kitu kiko sawa humu ndani.
Kila kitu kiko sawa. Yaani kama ilivyo mule na humu sawa.
Na mule mule. Bora tena kuna watu wameshaanza kukaa.
Wamekaa.
Abdulaziz hataki kuchelewesha vitu. Eh?
Rajabu Hamisi Mkovita ndio mwenye nyumba hii ya pili.
Anaitwa
Rajabu Hamisi Mkovita, katibu wa Pamba Moto.
katibu ndio nyumba yake hii hapa. Yeye anasubiri kwanza paka iishe.
Anasubiri mpaka iishe kwanza.
Au vipi? Na ile pale tena
Yeah. Hii ya mwisho hii ya nani, Rabika Hamisi na Mpeja.
Arabika Hamisi na Mpeja.
Hii hapa.
Hawa ni ndugu kati yao na huyu.
Huyu Hamisi, huyu hapa Rajabu Hamisi Mkovita.
Mkuvita yule pale na Mpeja.
Yule na Mpeja. Yule wa mwisho ndiye mwenyekiti ndo mimi hapa Isa Samri Mogo.
Au vipi? Eh bwana, tuende kwenye nyumba ya mwenyekiti, asije kuwa amejipendelea. Asiwe kuwa amejipendelea. Mwenyekiti, eh bwana, maono yako makubwa sana aisee bwana.
Yeah.
Mimi nimependa kwa sababu hatuishii tu kwenye kuonyesha vile mlivyokuwa navyo katika kufaidika na mkopo wa halmashauri, lakini pia na faida zaidi kwamba faida mlioipata kule mmekuja kujenga.
Yeah. Yeah,
Ndoto ya kila kijana ni kuwa na mjengo mkali kama huu.
yeah.
Mwanangu, na umeanza kuishi nini?
Mimi nimeanza kuishi. Nimemaliza chumba kimoja kwa naishi.
Nauma sana.
Yeah.
Bwana, hongereni sana.
Shukrani sana.
Yeah, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana wako hawa hapa, tuko mbele yako Mheshimiwa, tunajaribu kuonyesha ni namna gani umegusa maisha yetu na umebadilisha maisha yetu. Mheshimiwa Joel Nanauka, waziri wa vijana, kupitia Vijana Platform, tunajaribu kuonyesha ni namna gani vijana ambao unatumia muda mwingi, akili nyingi kutuongoza katika manufaa na maendeleo, na hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana katika vikundi mbalimbali. Na moja ya kikundi ambacho tumekitembelea leo huku Nanyamba ni chapa cha Pamba Moto, na ni kweli kweli wamepamba moto mheshimiwa. Nadhani hata wewe ukiona hichi kitu kinakutia moyo na hamasa, na hii iende kwa vijana wote na sehemu zote ambazo Vijana Platform tunakuwa tunapita kuhamasisha namna gani ambavyo inabidi tuchangamkie fursa. Hii ni mijengo, ni mibangaro, ni maapartment vijana kutoka Mtwara huku Nanyamba, manispaa ya mji Nanyamba. Sijui kama tunaelewana. Haya ndio maendeleo ambayo tunataka kuyaona, na hii ndio hamasa ambayo hata mimi mwenyewe nimehamasika kiukweli. Mama maupiga mwingi, tunakushukuru sana, endelea kukaza moyo, endelea kutupa fursa sisi vijana. Mimi ni nani nisitoe pongezi zangu? Mimi ni nani nisitoe pongezi kwa wana Pamba Moto? Eh bana, nipe tano hizi hapa.
Fresh.
Haina noma. Kwa hiyo mengineyo cha mwisho tumalizane naye bwana.
Hapo hapo.
Ehe.
Cha mwisho kabisa, karibuni sana muje mjifunze.
Au vipi? Tumejifunza mzee wangu.
Haina shida.
Basi nakushukuru sana.
Sawa.
Au sio bana? Eh bana, shukrani.
Asante sana.
Next time nikija nitafikia kwa nani sasa? Yoyote tu.
Utafikia kwangu.
Au sio? Nitafikia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ana madini.
Haina shida.
Kama ametoa mawazo, watu wamebadilisha maisha yao. Mwanangu, sanamu lako lijengwe pale, au sio? Basi ana noma mwanangu. Big time sana.
Fresh brother.
Eh bwana, bado niko Nanyamba.
Na uhakika.
Inakuwaje mzee wangu?
Safi habari.
Kama kawa. Wewe ni doctor professional au
Kama kawaida. Mimi ni doctor by professional, ngazi ya diploma, ni afisa tabibu kwa ufupi.
Afisa tabibu na ni mmoja kati ya memba wa kikundi.
Mimi ni memba mmoja kati ya memba wa kikundi cha Southern Group.
Una cheo gani katika kundi letu?
Katika kundi letu mimi ni katibu.
Katibu. Okay. Kwa hiyo mwanangu, ulivyoona chuo umemaliza, watu wanalalamika ajira, wewe ukaungana na washikaji zako.
Of course, baada ya kumaliza chuo mtaani harakati ni nyingi, mapambano yaliendelea na fursa ilijitokeza ya mkopo, nikijitazama nina professional na kuna kitu naweza fanya kulingana na mazingira ambayo tunaishi, tulivyokaa chini na kuorganize tukaona acha tupambane kila mtu katika namna yake katika kile ambacho ana uzoefu nacho, kutumia fursa ambayo iko mbele yetu.
Na nashukuru Mungu sasa hivi maisha yanaendelea kabisa.
Au sio? Maisha yanaendelea. Marejesho.
Marejesho tunashukuru Mungu tunafanya vizuri vizuri, bado hatujaona changamoto ya kutuumbisha katika marejesho.
Au sio? Hapa unafanya tunapata huduma gani na huduma gani nje ya kuuza dawa?
Hapa nje ya kuuza dawa, kwanza kama nilivyojitambulisha, mimi mwenyewe ni afisa tabibu, kwa hiyo sio tu muuza dawa wa kienyeji, sawa? Kwa hiyo huduma ni professional yangu na naifanya katika ustadi wa hali ya juu.
Professional.
Wananchi wanapata consultation ya bure. Imagine unafika sehemu unapata consultation free, ile ambayo unalipia cheti hospitali kwenda kumuona daktari, hapo unamuona daktari bure kabisa, sawa?
Bure. Kijana wa Joel Nanauka.
Lakini asante asante.
Baba.
Lakini pia ushauri nasaha. Wananchi wangu wananufaika sana na ushauri wangu. Huwa napenda kuwashauri mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Lakini kitu kingine, kuna vitu ambavyo vya ziada huwa nawachekicheki afya kidogo, mambo ya pressure na nini. Pressure ni moja kati ya ugonjwa ambao unasumbua sana, wengi wanapata stroke, wanafikia hatua ya kufikiria masuala ya kishirikina, lakini ukiwaelimisha kama hivi, wengine wanaishi nyumbani hawajui kwamba wana hiyo changamoto, lakini wanavyokuja hapa sometimes wakijieleza, ukiwauliza, ukiwachimba kiundani, kupima, unakuta pressure imepanda. Kwa hiyo inatusaidia watu wanakuwa na ile awareness kuhusiana na masuala mazima ya baadhi ya vitu kuhusiana na afya zao.
Afya zao. Kabla mimi hujanipima pressure na magonjwa mengine, au sio bwana? Kwanza hapa inabidi niongee najipima kilo 90, sawa, sio mbaya. Au kuna ubaya kuwa na kilo kama hizo?
90 kwa urefu wako kuna ubaya kabisa.
Kuna ubaya. Taanza kupungua, haina shida.
Upo nje kidogo ya ule uzito ambao unatakiwa kulingana na urefu wako.
Natakiwa niwe na uzito wa kilo ngapi?
Kwa haraka haraka nikitazama urefu wako inabidi ucheze kwenye 75 hivi.
Ndo mule mule, si nimevaa viatu na masimu na nini Dokta vipi? Au likoti ila hapa. Anyway, nataka tuende sasa moja moja kwenye point.
Ndio.
Wewe mradi ama kikundi kilikupa shilingi ngapi ile hela pamoja mlioipata? Wewe ulichukua shilingi ngapi kwa ajili ya kuwekeza huko?
Mimi binafsi nilichukua 6,660,000.
Naomba tuichanganue.
Tuichanganue hiyo 6,660,000.
Milioni 6. Ni hapa hapa tu ndio iliishia yote ama kuna vitu vingine zaidi ulivifanya?
Iliishia hapa.
Hapa hapa tu kwa mbele hapo unaona frame.
Iliishia hapa. Hapana, sio hapa tu mbele, huku ndani bado hamjaingia.
Kuna nini huko ndani?
Kwa hiyo huku ndani pia kuna dawa, lakini pia kuna meza ya consultation pale ambapo nazungumza na wateja wangu.
Twende, twende, twende. Twende bwana tukapaone. Bana dokta, hapa ndio?
Hapa ndio ofisi ambayo mimi huwa natumia kuwashauri. Kuwashauri, kutoa ushauri nasaha, kwa sababu kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanakuja wana changamoto fulani, sawa, ambayo inahitaji ushauri zaidi. Unamshauri mtu, unamweka aware juu ya tatizo lake fulani, lakini pia tunatoa ile chain ya mteja kutoka sasa kwenye level ya duka la dawa kwenda hospitali endapo kama tatizo lake linahitaji matibabu ya kihospitali zaidi, kwa sababu wakati mwingine tunapokea wagonjwa duka la dawa mwenye tatizo ambalo linahitaji kwenda hospitalini, sawa? Huwezi tu ukakurupuka kumwambia hii nenda hospitali. Kwa nini aende hospitali? Kwa hiyo unamuelekeza kwamba kuna sababu 1, 2, 3 mpaka hapa, ni vyema ukienda hospitali ukapate vipimo zaidi, ujue changamoto imekaaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa huwa napatumia kwa ajili ya ushauri kwa wateja wangu.
Mimi nikupongeze sana. Ni wachache sana ambao wameenda shule na ni wachache pia ambao wameenda shule kama sehemu ambayo ya huduma kwa jamii. Nimeona wewe umeenda kusomea mambo ya utabibu na baada hapo ulivyoona changamoto ni ajira, ukaona kuna fursa ya mkopo, umechukua mkopo wako, umekuja kufungua duka la dawa, umerudisha fadhila kwa jamii.
Ndio. Kabisa.
Au sio bana?
Exactly.
Ni kitu kikubwa sana. Au vipi?
Asante sana.
Na mimi nikutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu atakubariki sana.
Asante.
Kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeenda kufanya biashara zingine, lakini akasema umetumia muda gani chuo?
Chuo nimetumia miaka 3.
Miaka 3. Kweli miaka 3 iende hivi hivi bure bure? Ango akasema haiwezekani. Dr. nani vile?
Naitwa Crispin Katunga.
Nani?
Crispin Katunga.
Nipime pressure hapa, mimi naona kama pressure yangu si hivi hivi mimi kwa kuniangalia naweza kuwa na pressure?
Inawezekana.
Eh?
Inawezekana kabisa kabisa.
Kweli? Pressure kupanda kushuka?
Inategemea, of course pressure ya kupanda kushuka huwa inategemea, lakini kwa mwonekano na umri wako
Sina pressure.
sitegemei kukuta na pressure, ila yakitokea hayo.
Dokta macho yake anatibu. Dokta macho yake anatibu bwana. Basi haina noma mzee, mimi nikutakie kila la heri, au sio bana?
Asante sana, asante.
Bana, tunaenda kumalizia kucheki mradi mwingine ambao ndugu zangu hawa wameufanya na ni wanufaika pia wa mkopo wa 10% wa halmashauri Nanyamba hapa. Ni hatari sana. Dokta umetisha mzee wangu. Naona maisha lazima yaendelee.
Kikubwa ndugu waziri wa vijana, tunamuomba tu aendelee kupanua fursa kwa vijana, kwa sababu vijana wengi tunaamini wapo mtaani hawana ajira. Kwa hiyo na vijana sisi tujitoe katika kuchangamkia hizi fursa. Ukisikia kwamba kuna 10% basi najitahidi, yani mujitahidi kwamba msiogope kwenda kufanya kile kitu ambacho Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais wamekipani kwa vijana. Kwa hiyo hii mikopo mimi naamini kwamba ina tija kwa vijana. Kwa mfano kama mimi nimesoma chuo nimemaliza, nilisoma maendeleo ya jamii.
Ulisomea nini?
Ndio. Kwa hiyo baada ya kusoma nikaona mtaani kukaa hivi hivi itakuwa haileti tija. Ngoja ni plani kitu nikifanye, baadaye naona nika organize na wenzangu hapa, baadaye tukachukua hiyo na mkopo.
Mkopo.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu mambo yanaenda, kwamba tulianza kidogo lakini sasa hivi kidogo tunaanza tuna improve.
Unakuwa
Ndio. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mheshimiwa Rais aendelee na huo moyo wa kutoa hizo nanili 10%.
kusaidia.
Kama patakuwa na nanili na changamoto zingine tutakuwa tunaelekeza kwa maafisa maendeleo jamii wa kata mpaka hapo nanili halmashauri. Kwa kikubwa sisi tunashukuru kwa kutupa hizo 10%.
Asante sana. Kiukweli nimefarijika sana kuona vijana wenzangu wakipambania ndoto zao, vijana wenzangu wakiwekeza, vijana wenzangu wakiwezeshwa na wenyewe hawajakuwa na sababu ya kufeli, wamekuwa na sababu ya kufaulu. Changamoto zipo, lakini serikali yetu pendwa bado inatugusa sisi vijana.